Hali ya usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 katika mkoa wa Mwanza imeendelea kuimarika kwa kiwango cha juu. Hata hivyo, kumekuwa na taarifa mbalimbali baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi, matokeo ambayo yamekuwa ni rasmi kwa upande wa urais, ubunge na madiwani. Baadhi ya vyama vya siasa vimekuwa vikitoa taarifa mbalimbali, na vyama hivyo ni vyama vya Chama cha Demokrasia na Maendeleo na ACT Wazalendo, vimekuwa vikitoa taarifa za kudai kutoridhika na matokeo ambayo yametangazwa, na vimekuwa vikihamasisha watu wafanye maandamano yanayodaiwa kutokuwa na kikomo. Taarifa hizo tumezipata Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza, lakini kupitia taarifa hizo ambazo tumezipata, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linatamka rasmi kuwa maandamano hayo yanayopangwa, yanayohamasishwa na yanayoratibiwa ni maandamano haramu, ni maandamano ambayo yako kinyume cha sheria, na Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza halitakubali wala kuruhusu mtu au kikundi chochote kuendelea kuhamasisha au kushiriki au kufanya maandamano hayo. Na kupitia vyombo hivi vya habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linatamka rasmi kwamba limepiga marufuku maandamano hayo, na watu watakaoshiriki watambue rasmi kwamba watakuwa wamefanya kosa, na kama watakuwa wametenda kosa, ni dhahiri watakuwa katika msuguano mkali na jeshi la polisi. Jeshi linatoa onyo kwamba mtu anayeendelea kuyaratibu maandamano haya hapa Mwanza, lakini anaendelea kuhamasisha, na yoyote atakayejitokeza kwa kadri ambavyo watu au viongozi hao wamekuwa wakielekeza, atakuwa amevunja sheria, na tutawakamata na tutawafikisha kwenye vyombo vya dola kwa ajili ya hatua kali za kisheria. Mfumo wa utawala wa sheria wa nchi hii upo wazi. Kama kuna madai yoyote ambayo yanatokana na masuala ya mifumo ya kiuchaguzi, taratibu za kisheria zifuatwe, lakini Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza halitakubali, narudia, halitakubali kuwaona watu wakiingia barabarani wakizuia haki za watu wengine kutekeleza haki zao za kikatiba, zikiwepo haki za kufanya kazi, haki za watu kwenda mashuleni, haki za kwenda maeneo mbalimbali, eti tu kwa sababu ya kikundi cha watu au watu wameamua kwamba wao watakuwa barabarani na wao kujiona ndio wenye haki kuliko watu wengine. Natamka rasmi mkoa wa Mwanza kwamba uchaguzi umekwisha, na kama kuna malalamiko yoyote, mifumo ya kisheria ifuatwe kupeleka malalamiko hayo, na mahakama zetu ziko wazi na upo mfumo wa kwenda mahakamani. Huwezi kwenda mahakamani kwa maandamano, lakini utambue pia kwamba watu wengine wengi hawataki na wamechoshwa na vitisho vya kila siku, wamechoshwa na kujengewa hofu kila siku, eti tu kwa sababu watu fulani au kikundi fulani ndio wana haki ya kusema chochote katika nchi hii. Kura ni siri, watu wamepiga kura na matokeo ndio hayo. Kwa hiyo uchaguzi kwa upande wetu sisi Mwanza umemalizika na watu wana haki ya kutekeleza majukumu yao ya kisheria, ya kiuchumi, ya kisiasa bila kuvunja sheria. Narudia tena, wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, vijana, watu wazima, wanawake, wazee, wasithubutu kushiriki kwenye maandamano hayo. Na hatutakuwa na msalie mtume, na hili swala hatuna mzaha. Uchaguzi umekwenda vizuri tangu kipindi cha kampeni, uchaguzi umekwenda vizuri kwenye kuteua wagombea. Jeshi la polisi limevumilia dhihaka nyingi, Kejeli nyingi, lakini tulitaka uchaguzi ufike mwisho. Tunazitambua njama zilizokuwa zimepangwa ili uchaguzi usifanyike, ndio maana dhihaka mbalimbali zilikuwa zinafanyika. Sasa tumefika mwisho. Natamka watu wasishiriki. Hao viongozi ambao wanadhani kwamba ni mzaha, wacheni waingie, halafu mtaona nini kitafanyika. Narudia kusema, wananchi wema wasishiriki. Na kwa taarifa tu za kiintelijensia, yapo makundi mengine ya kiraia yenye haki, wakiwemo wanafunzi, wakiwemo vijana, wenye vyama na wengine wasio na vyama, ambao wamechoshwa na taarifa za hofu, wamechoshwa na baadhi ya vyama ambavyo vyenyewe vinachoamua kichwani mwao na viongozi wao wanadhani ndio maamuzi sahihi. Mifumo ya kisheria ifuatwe ili amani iendelee kutengamaa katika mkoa wa Mwanza. Narudia, tangu wagombea wanapendekezwa, tangu wagombea wanafanya kampeni, tangu kipindi cha kupiga kura, kipindi baada ya matokeo ya uchaguzi, hakuna bomu hata risasi moja iliyopigwa. Sasa tusilazimishwe kufika pale ambapo hatukutaka tufike. Narudia, jeshi halitakubali, na mtu akitokea tutakabiliana naye.